Wakati unazungumza umezungumzia swala la upotevu wa maji.
Naam,
Hii ni changamoto kubwa sana, na hizi mamlaka za maji, maji ni bidhaa kwao, ndio kitu wanapeleka kwa mteja.
ndio, ndio.
Huu upotevu wa maji, ukipita mitaani unaweza kukuta kuna sehemu bomba linavuja. Je, mtu wa kawaida anaweza kuwasiliana na EWURA kwamba mtaani kwangu kuna bomba linavuja wiki ya pili sasa hivi? Mtu wa kawaida kabisa kwamba naombeni msaada EWURA, nimejaribu kuwatafuta wahusika.
Ya, na ni kweli ni kwamba ni bahati mbaya tu kwamba unaweza kuta mamlaka zote zina simu za bure siku hizi, lakini mivujo ni ipo, hatuwezi kukataa kwamba haipo.
Ndio.
Sababu nini? Miundombinu kuna wakati inakuwa ni ya zamani, lakini maji yanavyokuwa mengi mgandamizo ni mkubwa, pressure. Kwa hiyo usishangae kwamba tu bomba limefumuka, lakini naweza kuwa tu ni uzembe wa mfanyakazi mmoja ndio anaharibu hivyo, sababu katika idara za maji kwenye mamlaka hizi kuna watu ambao wametengwa kabisa kwa ajili ya kufuatilia mivujo, kuhakikisha kwamba hakuna mivujo, sababu mvujo unavyokuwa mwingi, kwanza na mgharimu hata yeye hakusanyi mapato ya kawaida. Yeye analeta maji kwa gharama, lakini kule mwishoni hayafiki sababu yamevujia hapa katikati. Na sasa hivi tuna mita, kwa hiyo huwezi kumdanganya mtu kwamba umetumia maji zaidi. Zamani ilikuwa rahisi, angeweza kukaa mamlaka akakubamiza tu pale umetumia 100,000, mnapigiana kelele lakini utalipa 100,000. Lakini sasa hivi kwa kuwa ni mita, haya maji yanayopotea yote ni loss kwa mamlaka.
Yeah. Yeah.
Sasa mara nyingi tunawahamasisha na kuwafanya watu waripoti mivujo, lakini na mamlaka nazo zinajua kwamba hicho ni kitu muhimu, inabidi kufanya kuhakikisha kwamba mamlaka hazina mivujo.
Mm-hmm.
Tunafanyeje? Mamlaka ambayo tunaiambia na tunaikagua kila wakati na mivujo, ikileta bei ya maombi, kitu ambacho EWURA huwa anakifanya, kama amekuambia mwakani mvujo huwa 20%, ikafika ule mwaka 20% wewe uko 30, ukileta ye maombi yale ya bei, calculation ya EWURA inafanyika kwenye 20%, ile 10 nyingine ya 30 itakula kwako wewe. Sijui unaelewa ninavyokwenda. Kwa hiyo sisi tutakuwa bei ambayo tunakupa kwamba bei ya mamlaka fulani mvujo ni 20%.
Hiyo ni nzuri sana. Yeah.
Sasa kama unavujisha 40, hizo 40 ni za hizo 20 zingine ni za kwako.
Kwa mamlaka lazima ziwajibike. Ni za kwako.
Sisi tutakupa hela ya mvujo ya 20%. Na kwa kufanya hivyo unafanya mamlaka ipambane, sababu usipofanya hivyo ni ile misomo ya kusema unakuwa umetanguliza mboga, kwa hiyo ugali utakula mkavu.
Watu wanafanya kazi kwa mazoea.
Naam.
Hiyo ni nzuri sana.